Bana, hapo jana Dar es Salaam Young Africans waliweza kufungashiwa virago katika michuano ya Mapinduzi Cup mwaka 2024 baada ya kufungwa jumla mabao 3-1 na klabu kutokea nchini Rwanda APR, na hivi tunavyozungumza tayari wamesharejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine ambayo iko mbele yao ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara. Pengine una hamu ya kujua nini ambacho aliweza kukizungumza kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi. Kocha wa Yanga amesema kama kuna mtu anadhani mechi za Mapinduzi ni laini basi atakuwa anakosea, kwamba hizi sio mechi laini, ni ngumu na pengine ni ngumu kabisa kuliko hata ligi kuu ya Tanzania bara. Gamondi amefunguka kuwa mechi hizo zina ugumu mkubwa kutokana na kwamba ratiba yake kuwa ngumu kwa mechi kuchezwa karibu karibu, manake ni kuwa kila baada ya siku moja ina ugumu mkubwa ambapo wachezaji wamekuwa hawapati muda wa kutosha kwa ajili ya kupumzika wala kurudisha miili yao sawa. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi: maishani hizi ni mechi rahisi kwa kuwa ni mashindano mafupi, hizi ni mechi hatari pengine kuliko zile za ligi kuu. Kitu cha kwanza kigumu ni hii ratiba yake. Ukiwa kocha au mchezaji utaelewa kwa nini hii ni ratiba ngumu. Inakutaka kila baada ya siku moja ucheze mechi na mashabiki wanataka kuona timu inashinda. Wachezaji hawapati muda wa kupumzika vizuri wala kurudisha miili yao sawa. Hili linaweza kutengeneza hata majeruhi kama hautakuwa na mabadiliko makubwa ya wachezaji. Bahati mbaya haya mambo ya msingi tunatakiwa kuyaona sisi, sio watu wengine. Huko nje watu wanataka kuona timu inacheza kwa ubora ule ule. Hata maandalizi yetu kama makocha, kuna wakati tunakumbana na changamoto, hupati muda wa kutosha kujiandaa na ubora wa mpinzani wako. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho wameweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi, lakini hivi tunavyozungumza Young Africans tayari wamesharejea jijini Dar es Salaam wakitokea visiwani Zanzibar baada ya kuondoshwa hapo jana dhidi ya klabu ya APR kutokea kule nchini Rwanda. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe. Tunazo pia pages za Instagram pamoja na Facebook, unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo.